Elect president with a purpose. Ruto alikuwa kwa debate akituambia venye atafanya these institutions to be independent. Alikuwa anasema seriously, akisema interior atahakikisha imekaa independent. Alikuwa anatuambia vizuri. Ruto must tell us what is wrong with this country. Kwa nini, why are we roasting young people? Na yeye alituambia vizuri, hata Arao alituambia vizuri, haizi allow this to go on. Akasema atahakikisha kama ni judiciary ika independent, kama every institution, but all institutions zimeanguka. Ukienda education, nothing. Ukienda health, hakuna institution iko hapa. Sasa security budget hapa utasikia venye wamemwaga pesa huko. Alafu hiyo pesa inafanya kazi gani kama hawezi tuambia the way people wanapotea? Kwa nini? Ruto must tell us. Tulimpigia kura. Hata ukienda US, saa hii shida ikifanyika US, mambo ya security, Trump ndio ataulizwa hiyo swali. Ukienda hapa Kagame cannot allow that. Ukienda hapa Uganda, Museveni can't allow that. Juu yeye ndio anahakikisha. Who points them? Who points Murkomen? Nobody, ni yeye. Sasa lazima tuambie kwa nini hizi institution hazijakuwa independent, ni kwa nini institution hazifanyi kazi. That is it. Hakuna mambo ingine.
Naitwa Daniel Mola. Nashukuru sana na Mr. Speaker, nasema asante kwa kunipa hii nafasi. So mimi nitaongelea tu maneno mawili. Kwa sababu kama mimi kwa hii miaka ambayo nimefika nimekosa imani saa hii na polisi. Kwa nini niseme hivyo? Kwa sababu kama mtu unakujiwa ukiwa mzima, asubuhi unapatikana umekufa. Na hii maisha saa hii polisi kazi yao ni kulinda sisi raia, sio kutuua. So ni kama wanatuambia tujipange, na hiyo sio mzuri tukisema raia waanze kujipanga. Wenyewe raia wakianza kuchukua sheria kwa mikono yao, si itakuwa mbaya? Na hiyo tutakuwa na country kweli? Hatutakuwa na country. So mimi kitu ambaye naomba Mheshimiwa Ruto aliomba kura kwa amani na akapewa kura, si afanyie wananchi kazi. Alafu kitu kingine nauliza, kwa ofisi ya IG kuna kuanga na deputy wawili? Ha? Kuna kuanga na IG wawili? Sina inafaa kuwa mmoja. Kwa nini mara hii amekuwa deputy wako wawili? Eh? Wanakuanga wawili? Sawa, mimi wanakuanga wawili. Mimi nawashukuru wale wote ambao wamekuja, lakini kitu inaomba tuombeane na tujue rights zetu kama wananchi. Si ni hivyo? Mbarikiwe sana.
Now we are IPOA. Na main suspect anatembea baada ya kwa ofisi, anatembea na magari zetu tunalipia tax, ambayo ni Eliud Lagat. I'm not afraid to say this. Si vibaya kusema hii jambo. Saa hizi mahali tunaelekea pahali pabaya sana. Wale wenye walishika Eliud Lagat, tuliuliza IG Kanja atuambie ni nani hawa walitumwa huko. Ilibainika ni jamii tu moja ndio walitumwa huko Homa Bay kuchukua ule kijana. It is very clear, hata hapa Nairobi, all police station they are being led by only one tribe. Hakuna tribe ingine. Kama mtu anadhani nadanganya, hiyo kitu lazima iishe. Hatutapoteza vijana. Leo imekuwa Ojwang ni Mjaluo, si ndio? Kesho itakuwa nani? Ingekuwa Mkikuyu wangesema ati oh, opposition ndio wameua, lakini leo imekuwa Mjaluo. That's why we are condemning as all Kenyans kwa sauti moja. Hii kitu ya kuua vijana wenzetu tusikubali. Na nyinyi wananchi, mkiona kijana mwenzenu ameshikwa na askari mwenye hajavaa uniform, tafadhali mdefend yeye na mawe. Hiyo tu ndio nitamalizia.
Mapua yao ijaangalia juu, imeangalia chini. Alafu nakuja hapa Central. Ni kitu gani kiko Central hapa ndani ya cell ile mtu anapewa na anakuwa wazimu, anaanza kujigonganisha mpaka anakufa. It is so painful. Si mzuri. Sisi hatuwezi kufurahia tuchakue government ile inatuua.
Sasa hata mimi nimeogopa jirani yangu akishikwa, by the way, hata mimi naweza kataa hata niende na yeye. Saa hii neighbor wangu akishikwa ndakataa asiende.